Okay, mambo vipi? Mko vizuri au sio bana? So tuko hapa kuongea kile ambacho Manchester United kumwachilia Marcus Rashford kujiunga Barcelona FC ni jambo nzuri kwa RubenAmorim. Kwanza first of all tunaweza sema msubscribe kwanza, au sio bana? Subscribe, mlike, au sio bana? Tunaweza sema first of all kile ambacho kinaendelea kwa Manchester United ni kwamba tangu makocha wa Manchester United wale wenye walingia, tukianza na Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer na Eric tena no nani anaitwa Rangnick na Erik tenHag. So tukiangalia au makocha wote wenye wamepitia Manchester United, tunaweza sema kuna kitu ambacho kilikuwa ni kama hakiendi vizuri ukizingatia makocha na wale wachezaji ambao inasemekana ni mahiri wa Manchester United. Ati Rashford, ati kwa sababu ni academy wa Manchester United, hakuna kocha anaweza sema kitu mbele ya Rashford. Ati Garnacho, ati juu ni academy wa Manchester United, hakuna coach anaweza ongea kitu about wachezaji hao. Tukikuja pia kwa Sancho Malik, Jadon Sancho, ati kwa sababu ni Mwingland anacheza Manchester United, ati hakuna kocha anaweza ongea kitu about wachezaji hao, lakini walipata fimbo ya kuwatosha. RubenAmorim sheria zake tunaweza sema kwamba ziko na kazi Manchester United. Unaweza jiuliza, baada ya kuingia Manchester United aliona vitu tofauti na wale makochi wenye wamepitia Manchester, aliona vitu tofauti ya wale wachezaji wenye wanachezea Manchester. Akaona Manchester ili kuwe sawa, ifike sehemu ambako Manchester United ile ya zamani ni kuchuja wachezaji ambao inaonekana kwamba hawana heshima kwa makoch, wachezaji hawana heshima kwa uongozi wa Manchester, ikiwemo Marcus Rashford, Garnacho na wachezaji wengine, alafu ambao wachezaji hao ni wale wachezaji ambao hawaperform vizuri. Ukiangalia Marcus Rashford alikuwa ni mchezaji ambao hawezi ambiwa kitu na kocha yoyote ambaye ameingia Manchester. Ukiangalia Garnacho na Rashford walikuwa ni close. Walikuwa ni close kabisa, walikuwa ni marafiki ambao yani wanaambukizana, huyu akifanya hiki mwingine anafanya hiki. Yani tunaweza sema ni kama walikuwa na share hata choo. Hey, vijana hao ni kama walikuwa na share hata choo, yani ni kama mapacha, yani kama tuseme hivyo yani. So ukiangalia kile RubenAmorim amekifanya kufukuza wachezaji watano, tunaweza sema TylerMalacia hakuwa mchezaji wenye discipline, no. TylerMalacia alikuwa na discipline, alikuwa na heshima, alikuwa na respect watu, lakini hakuwa na perform vizuri. Hicho ndicho kilifanya TylerMalacia kwenda PSV. Na tukiangalia Antony Santos, Antony Santos alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini shida yake tu ilikuwa ni moja, hasira kwa uwanja, ma red card, ma yellow card. Hiyo ndio kitu kilisababisha kuenda. Second, thirdly, tunaweza sema Rashford of course, unaona ni mtu yani alikuwa anacheza na ma feelings, yani alikuwa anacheza, yani anafanya vitu zake tu zenye hazieleweki. Garnacho ndio hivyo hivyo, maneno mabaya, bado ni mdogo, yani ni kama haoni huyu ni kocha, anaongea kile ambacho yeye ana feel kabisa. Hana controller kwa akili kumwambia huyu ni kocha, huyu ni mdau, tuongee tofauti, yani unaelewa vizuri. Lakini tofauti na wachezaji hao, RubenAmorim akaona okay, hawa kuwafukuza Manchester United inaweza saidia. Kuna makocha wengine waliwepo walikuwa wanaogopa kufukuza wachezaji. Ukiangalia kama tenHag alikuwa anaogopa kufukuza Garnacho, alikuwa anaogopa kufukuza Rashford, lakini RubenAmorim akawa ni tofauti na wale wakocha wengine wenye wameingia Manchester.
Yeye akaweka uamuzi kwamba hawa wachezaji siwataki, na ndo hivyo sasa Marcus Rashford kimempelekea kuingia wapi? Kimempelekea kuingia Barcelona. Ameingia Barcelona. So kuingia Barcelona imemsaidia, ni sawa, acha tuone kama career yake itakuwa sawa. Na kingine pia kuingia Barcelona.